بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na majlisi yetu miongoni mwa majalisi zetu tulizozihusisha na maudhui muhimu ya kuihakiki maana ya bid'a katika dini. Jana tulikuwa tukikamilisha kaida moja muhimu, na tulikamilisha kaida ile kwa kuipigia baadhi ya mifano, nayo ni kaida ya kullu ibadatin mutlaqatin thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'am fala yajuzu taqyiduha بزمان معين أو مكان معين أو بصفة معينة أو بسبب معين أو عدد معين، بحيث يوهم أن هذا التقييد هو مقصود الشرع. قاعدة هي ni qaida muhimu. Tukasema qaida hii inahusiana zaidi na mambo ambayo yamethibiti kuwa ni ibada, ni mambo ya kiibada hasa yapo katika sheria, ima kwa kuamrishwa kwa kauli ya wazi kabisa au kwa vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, au kwa amri ya ujumla, lakini ni ibada tayari iko. Tukasema maadamu ni ibada, haitafaa kwetu sisi kuiwekea mitindo au sifa au kuifunga kwa mahali au wakati au sababu au idadi ambazo haikufungwa hivyo na sheria. Huku kufunga kwetu tunakokufanya kunajenga dhana kana kwamba sheria ilipoamrisha lifanyike jambo hilo basi ilikusudia hivyo. Haifai, na kufanya hivyo inaambiwa ni bid'a. Tukasema chini ya kaida hii mifano yake ambayo inaendana kwa uwazi zaidi ni ile habari au athar iliyopokewa kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, pale alipokwenda kuwakemea na kuwafukuza watu waliokusanyika msikitini kwa ajili ya kufanya dhikri kama vile la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, lakini wanafanya hayo kwa mtindo wao walioubuni wakitumia mawe. Abdullah ibn Mas'ud hakuitazama ile ibada inayofanyika pale, yeye alitazama ule mtindo unaofanyika kwenye ibada ile. Kwa hiyo kuiwekea ibada mtindo maalum ni jambo lisilofaa. Kuiwekea ibada mtindo maalum au idadi maalum ni jambo lisilofaa na ni bid'a. Na ukiikataza bid'a hii ya kuiweka Ibada kwenye mtindo maalumu ambao sio uliofundishwa na sheria, huambiwi kwamba wewe umeikataa au umeipinga ibada hiyo. Kinyume chake au kama hatutakubaliana na hilo, basi lazima tutafute jawabu la kielimu kwenye kitendo alichokifanya Abdullah bin Mas'ud. Je, Abdullah bin Mas'ud alikuwa anakataa dhikri? Hivyo hivyo as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyotokea kwa Abdullah bin Umar wakati mtu mmoja alipoiweka as-salatu ala nabii mahali si pake, akamkataza, akamwambia ma hakadha allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hili katika ile tukio ile bwana alipopiga chafya akasema alhamdulillah, kisha akaongeza wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abdullah bin Umar akamwambia la, hata mimi pia nasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, lakini sio hivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa si mahala pake. Hivyo hivyo aliulizwa al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami al-Makki rahimahullah ta'ala kuhusiana na as-salatu wassalam aqiba al-adhan bisautin jahriyin, kuleta as-salatu wassalam pamoja na adhana, ima baada au kabla mathalan. Alipoulizwa akasema al-aslu sunna wal kayfiyatu bid'atun, hii kaifia ni bid'a. Asli as-salatu alisema al-Hafidh al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Makki kuhusiana na as-salatu wassalam aqiba al-adhan bisautin jahriyin, akasema al-aslu sunna wal kayfiyatu bid'ah, kwamba hii asli ya salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam ni sunna, lakini kaifia ni bid'a. Sasa kuifunga hii namna ukaileta kana kwamba ndiyo sheria ilivyotufundisha, ikawa mwenye kuadhini haadhini illa alete baadhi ya maneno, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wanasema hivyo waadhini au mfano maneno haya, alafu Allahu akbar Allahu akbar. Al-aslu sunna wal kayfiyatu bid'ah, hayo ndio maneno ya ahlul ilm. Kwa hii ni bid'ah. Na wengine akitaka kukimu ataanza alhamdulillah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahu akbar Allahu akbar, kana kwamba ndivyo alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kaida hii tukaifafanua, lakini pia ikatuvuta katika kuleta mifano kwenye majlisi ya jana. Sasa tukaona tutazame masala alfarahu wassururu binnabii sallallahu alaihi wasallam wa mahabbatuhu wa ta'dhimu, suala la kumpenda, la kumfurahikia na kumpenda na kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suala la kiibada na si maneno ya sawasawa wale wanaosema kwamba suala hili ni ada. Ni jambo la ibada, limeamrishwa na Allah tabaraka wa taala kwenye kitabu na sunna, bali ndio Uislamu hasa. Na lazima sisi tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tumuadhimishe, lazima tumfurahikie. Lakini tutamfurahikia vipi? Upande mwingine wa sufia ahlu tasawuf, wao wanaona kwamba maana ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na tafsiri ya kumpenda yeye ni inapofika tarehe 12 ya mwezi mfungo 6 wao kushereheka kwa kuimba nyimbo mbalimbali za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyingine wala si za kumsifu, nyimbo tu. Nyingine mtu ameandika nyimbo kumsifu babake, jamaa zake na mambo mengine yasiyokuwa na maana. Watu wakapiga ngoma wakacheza wakiwa na nia kwamba wao wanamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanatekeleza agizo. Kawaambia kama hii ni ibada, basi sisi tuangalie vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukatazama Baadhi ya walinganizi na watetezi wa mambo haya ya uzushi, hasa uzushi wa Maulid, kuna mmoja katika walinganizi tukamtaja hapa, Ustadh Muhammad Eid Abu Eid, kwamba alizungumza maneno kuhusu jambo hili akikubali kwamba hili agizo tumeamrishwa tulifanye sisi, lakini Mtume swalla sallam yeye alikuwa akifunga. Sisi tukaona sasa itakuwaje sisi? Mtume swalla sallam alikuwa akifunga, lakini sisi tunaadhimisha kwa nini muwe tofauti na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kuna tatizo gani hapa? Ushakubali kwamba Mtume swalla sallam alikuwa akiadhimisha hili au akiitekeleza amri hii kwa kufunga siku ya Jumatatu, tena sio tarehe 12 ya mwezi wa mfungo sita, kwa sababu ukihamisha tarehe au siku ukipeleka tarehe 12 ya mwezi wa mfungo sita, hapo ukipiga hesabu pengine tarehe 12 ya mwezi wa mfungo sita mwaka huu haitakuwa Jumatatu. Sijajua ni tarehe ngapi leo, tarehe ngapi? 7 au 8? Ha? Usiku wa tarehe 9 leo. Ha? Jumaa, yani lailatu thulatha, lailatul arbi'a, sio? Alhamisi itakuwa 10, Jumaa 11, Jumamosi 12. Unaona sasa, pengine wao wamechelewa, labda Jumapili 12. Haya, itakuwa ile Jumatatu tushaikosa. Utasema lakini hapa kimantiki Jumatatu ndio ile ile 12, lakini bado kuna mambo mengine utayakosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu hii siku ya Jumatatu na kuifunga, akaeleza wazi kwamba hii ni siku ambayo mimi nimezaliwa na ni siku ambayo mimi nimeteremshiwa Qur'an, pia ndio siku niliyopewa utume, hiyo siku ya Jumatatu. Sasa ukizitafuta hizi siku za kupewa Qur'ani na kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitokei tarehe 12, ila za kusanyika kwenye Jumatatu. Kwa hiyo ukipeleka kwenye tarehe 12, haya mengine hayataweza kukaa katika ile siku ya tarehe 12 kwa sababu yana tarehe zake. Na katika mambo ya kielimu kuna kitu chaitwa illatun murakkaba. Illatun murakkaba ni zile sababu mbili au zaidi zimepandanikana kwenye kutimia kitu fulani. Tukaeleza jana hapa kwa maelezo marefu yaliyojitosheleza, ilikuwa ni darasa kamili, nakumbushia tu. Sasa leo nataka tuhame kutoka kwenye nukta hiyo twende kwenye nukta nyingine au kaida nyingine, kaida muhimu. Itakuwa kaida ngapi? Itakuwa takriban kaida ya nne na alqaidatu rabi'a, kaida ya nne, kanuni ya nne madhubuti kabisa. Na kanuni hii wameitumia sana wanawachuoni hapo zamani katika kuyakataa baadhi ya mambo, lakini katika watu ambao wamezunguka nayo sana kaida hii katika vitabu vyao, hasa kuhusiana na al-a'yad al-mubtada'a, al-mawasim wal-a'yad al-mubtada'a, misimu na idi zilizozuliwa, katika ambao wameitumia kaida hii wakaizungusha sana ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hiki alichokiita Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim, Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim fi mukhalafati ashab al-jahim. Kiko katika chapa tofauti tofauti, lakini mjalladi mmoja huu una juzuu mbili. Kuna chapa nyingine zimetoka juzuu mbili, kila moja ni mustaqil, kila juzuu moja inajitegemea. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu hiki ana maneno mazuri sana mazito, na maal asaf, kwa masikitiko ni kwamba baadhi ya ahlul ahwa au baadhi ya sufia hawakumwelewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wakamuingizia maneno kinywani. Sasa leo nataka tuyatazame maneno haya, lakini kwanza baada ya kuifafanua hii qaida, lakini pia kufahamisha mfumo wa uandishi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Kwa sababu sisi tunasoma vitabu vyake na ameandika vitabu vingi, lakini Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana utaratibu na mfumo, kama hujauelewa basi utamuelewa kimakosa. Allah tabaraka wa taala amempa mauhiba, kipaji, na amempa akili na maarifa, na kazi aliyoifanya pengine kizazi kizima kikapita kisiwezi kufanya kazi aliyoifanya. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Lakini pia katika ambao wameitumia kaida hii vizuri kabisa katika kufafanua suala la bid'a ni al-Imam Abu Ishaq ash-Shatibi al-Ghirnati rahimahullahu ta'ala, katika vitabu vyake viwili maarufu, kitabu chake Al-Muwafaqat na kitabu Al-I'tisam. Al-Muwafaqat na kitabu Al-I'tisam. Al-Imam Abu Ishaq ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala Al-Andalusi Al-Ghirnati amesema maneno mengi kabisa kwenye kitabu hiki na amehakiki bid'a kwa maana ya uwazi kabisa, kiasi ambacho ukisoma utapambanukiwa kwamba bid'a ni ipi na sunna ni ipi, na zile shubuhati zinazoletwa za kutatiza kuonyesha kana kwamba hakuna bid'a ila zote ni hasana au kuna hasana na sayyi'a. Ukimsoma vizuri hutapata tabu katika hilo, utapambanukiwa. Ni vizuri talib ilmu akawa na mazoea ya kusoma vitabu vya aina hii. Lakini pia kama tulivyoona al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Makki ambaye ni mwanachuoni katika madhhabi ya Kishafi, Ahmad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni katika Hanabila, Abu Ishaq ash-Shatibi ni Maliki katika madhhabi ya Malikia, na huyu Ibn Hajar al-Haytami ni Mshafi'i, bali alikuwa ndio mufti wa Shafi'ia pale Makka katika wakati wake, na vitabu vyake vya fiqh vilikuwa ndio marejeo ya Mashafi'ia kwa wakati wake, hasa watu wa Hadramaut, watu wa Hijaz na mashariki huko walikuwa wakimtegemea Ibn Hajar al-Haytami Abu al-Abbas rahimahullahu ta'ala. Na katika vitabu alivyoviandika katika kuyahakiki mambo haya ni kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithiyya, na tushanukuu maneno yake hapa, na kuna baadhi ya mambo ameyakataa kwa kutumia kaida hii. Kaida yenyewe ni kullu amalin, unaweza kuleta kwa ibara tofauti tofauti, Kullu amalin tarakahu sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi li'adami qiyami al-muqtadi lahu ma'a intifa'i al-mani' minhu ففعله بدعة. كل عمل قام المقتضي أو لو سمى كل عمل تركه صلى الله عليه وسلم في حياته لعدم قيام المقتضي له وانتفاء المانع منه ففعله بعده صلى الله عليه وسلم بدعة وضلالة. Maana yake amali yoyote aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, au ile sura ya mwanzo ilikuwa nzuri zaidi ile tulitaja siku zile za mwanzo, kwa sababu kaida ina viongezo ongezo kama hivi. Nairudia tena, kullu amalin qama almuqtadi li fi'lihi fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam وانتفى المانع منه فلم يفعله هو ولا أحد من أصحابه ففعله بعد موته بدعة وضلالة. كل عمل قام المقتضي لفعله وانتفى المانع منه في عهده فلم يفعله هو ولا أحد من أصحابه ففعله بعد موته بدعة وضلالة.
Hii itakuwa maelezo yake yamekaa vizuri zaidi. Amali yoyote ambayo ilipatikana sababu yenye kupelekea kwenye kuifanya amali hiyo na kikakosekana kizuizi cha kuzuia kuifanya amali hiyo katika zama zake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha hakuifanya yeye wala yoyote katika masahaba zake, kuifanya amali hiyo baada ya kufa kwake ni bid'a na ni dhalala. Narudia tena, amali yoyote ambayo ilipatikana sababu na muktadha ya kufanyika kwake amali hiyo na ikakosekana au kikakosekana kizuizi cha kuzuia kuifanya amali hiyo katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawa hakuifanya yeye wala yoyote katika maswahaba zake, kuja kuifanya amali hiyo baada ya kufariki kwake ni bid'atun wa dhalala. Wanawachuoni katika nukta hii wanatolea mfano wengi. Tukishataja kaida hii wanasema kama vile al-adhan fil eidain, kama vile kuleta adhana katika swala za Idi mbili, katika swala ya Eid watu wanakusanyika katika viwanja, katika sehemu za wazi kwa ajili ya kuswali Eid. Ukileta adhana siku ya Eid kwa ajili ya swala ya Eid, iwe ni Eidul Fitri au Eid ya Adha, ile adhana itaambiwa ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu ya kupatikana hiyo adhana au kufanyika kwake hiyo adhana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuweko kizuizi cha kuzuia kutokuadhiniwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakikuwepo, lakini hakufanya yeye wala hawakufanya masahaba. Kuja kuifanya amali hii baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a katika dini. Pamoja na kwamba adhana ni ibada, adhana ni jambo la kheri, kwa sababu ndani yake kunapatikana kuwaita watu katika kheri, lakini huwezi kuiweka adhana mahali hapa alafu ukasema kwamba hii ni bid'atun hasana, kwani adhana mbaya. Ukaleta ahadith fadhila za adhana, ukaleta ahadith au ukaleta ayat za fadhila za kuwaita watu, man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, mpaka mwisho wake. Ukaleta kama ndio ushahidi wa kuonyesha kwamba adhana yafaa mahali popote. Utaambiwa la, ala risli, taratibu, ili jambo haliko namna hiyo. Ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibl. Umefahamu? Kwa hiyo ukitaka kujua hili sharti urudi kule mwanzo tulikotoka, tulipokuwa tutoa maelezo kuhusu bid'a ni nini, na je bid'a inagawanyika au haigawanyiki. Al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami yeye akatoa ufafanuzi wa kwamba bid'a haigawanyiki, na akasema wazi kabisa, akasema maneno haya yafuatayo: waman qassamaha min al-ulamai, na mwenye kuigawa hiyo bid'a katika maulama, ila hasanin wa ghairi hasan, kwenye hasan iliyo nzuri na isiyokuwa nzuri, fa innama qassama albid'ata al-lughawiyya, hakika hapana vingine ameigawa bid'a ya kilugha. Wa man qala kullu bid'atin dalala, na yule aliyesema kwamba kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, famaanahu albid'atu ash-shar'iyya, maana yake ni bid'a ya kisheria. Akasema maneno haya, ala tara anna as-sahabata radiyallahu anhum wattabi'ina lahum biihsan, hivi uoni kwamba masahaba radiyallahu anhum na waliowafuatia wao kwa wema, ankarul adhana, Lighairi salawati alkhams kal'idain, wameipinga adhana katika isizokuwa swala tano. Wamepinga kuadhiniwa katika swala nyingine ambazo si swala tano, kal'idain, hizo swala nyingine kama vile swala za Idi mbili. Wa illam yakun fihi nahyun, ijapokuwa haikupatikana katika hilo makatazo yoyote. Usije ukasema kwamba leti aya kwamba adhana haifai hapa, leti aya au leti hadithi, wapi Mtume swalla salam akakataza? Hakuna katazo. Lakini kwa kaida hii kwamba kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo hili na sababu ya kulifanya ilikuwepo, kama sasa hivi sababu ipo kuwaita watu, kama ilivyokuwa sababu ya kuwaita watu kwa ajili ya swala za jamaa, hata hii pia ilitakiwa waitwe watu, lakini kwa kuwa hakufundishwa Mtume swalla sallam kuadhini katika swala isiyokuwa swala tano, akaliacha jambo hili na hakukuwa na kizuizi chochote, na ameswali Idi nyingi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika masahaba makhulafa ar-rashiduna katika wakati wao, na Waislamu fi jamii al-amsar katika ahdi ya khulafai ar-rashidin, haikutokewa adhana na hakukuwa na katazo. Kwa hiyo fafi'luhu ba'da mautihi sallallahu alayhi wasallam bid'atun wa dalal. Akaeleza alioeleza mpaka akasikia akafika kusema wakadha ma tarakahu ma'a qiyami al-muqtadi, na vivyo hivyo lile ambalo ameliacha Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kupatikana lenye kupelekea hilo, sababu yenye kupelekea hilo, yakunu tarkuhu sunnatan, inakuwa kule kuacha kwake ni sunna, wa fi'luhu bid'atan madhmuma, na kulifanya jambo hilo ni bid'atun madhmuma. Jambo lolote lile tutaliangalia, si sahihi kusema kwamba jambo lolote ambalo Mtume swalla salam hakulifanya ni bid'a. La, si maneno sawa. Na wao huwa wanatuingizia maneno sisi wakasema, hawa mawahabi wasema kwamba jambo lolote ambalo Mtume swalla salam hakulifanya ni bid'a. Alafu anataja mifano sasa ya baadhi ya mambo, mbona kuna hili, mbona kuna lile, mbona kuna lile. Jawabu si kwamba kile aliloliacha Mtume swalla sallam, bali pataangaliwa lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sababu ya kuifanya jambo hilo ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa maana kwenye nukta hizi mbili, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya kwa sababu ya kulifanya haikuwepo, ikapatikana baada ya kufariki kwake, hilo ni jambo jingine. Sasa tutakuja kueleza baadaye, je, itakuwa ni bid'a au si bid'a? Au jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliliacha katika wakati wake hakulifanya kwa sababu kuna kizuizi kimemzuia, kikiondoka kizuizi hiki baada ya kufariki yeye, je, kulifanya ni bid'a au si bid'a? Hiyo ni kaida nyingine itakuja, tutaitolea maelezo. Lakini hapa tutazungumzia hivi vitu viwili kwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliacha jambo pamoja na kwamba sababu yenye kupelekea kulifanya jambo hilo ili kuwepo na hakukuwa na kizuizi, kuja kulifanya jambo hilo baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanawachuoni wasema ni bid'a. Al-Imamu huyu Mshafi'i Ibn Hajar al-Haytami amefafanua vizuri kabisa katika sahifa ya 200 ya Al-Fatawa al-Hadithiyya, katika kitabu chake Al-Fatawa al-Hadithiyya. Na sisi tuna kaida hii. Akapiga mfano yeye wa adhana katika swala ya Idi kwamba hiyo ni bid'a. Kadhalika suala la kwenda mtu anapofanya tawafu akaenda akaigusa ruknu Sham, zile nguzo mbili za upande wa Sham, kwa sababu kugusa kulikokuwa ni sunna, kugusa kwa mkono kulikokuwa ni sunna katika Al-Kaaba wakati wa tawafu ni ruknu al-yamani au ruknu al-yamani, na hii al-hajar, ruknu ambayo ni al-hajar al-aswad. Hizo zote ni rukunani al-yamaniyani, lakini ni sunna kugusa hapa na sunna kugusa huku kwingine. Hizi nyingine haziguswi kwa sababu sababu ya kufanya hivyo ilikuwepo, Na hakukuwa na kizuizi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala masahaba hawakufanya. Kwa hiyo kufanya ni bid'a. Hivyo hivyo suala la rakaa mbili, kuswali rakaa mbili baada ya sa'i baina Safa wal Marwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwake kwamba alikuwa akimaliza tawafu mara saba katika Al-Kaaba anaswali rakaa mbili pale katika makamu Ibrahim. Sasa baada ya sa'i baina Safa wal Marwa hakuwa akiswali. Kwa hiyo wanawachuoni wanazingatia kufanya hivyo, kuswali baada ya sa'i ni bid'a. Sasa utashangaa, kwani swala sio kheri? Ibada kubwa kama hii iweje bid'a? Naam, kwa sababu qama almuqtadi li fi'lihi fi ahdihi wantafa almani'u minhu falam yaf'alhu huwa wala ahad min ashabihi, idhan fafi'luhu bid'atun wa dalalah. Al-Imam Ibn Hajar anasema ni bid'atun madhmuma. Wakadha ma tarakahu ma'a qiyami al-muqtadi yakunu tarkuhu sunnatan wa fi'luhu bid'atan madhmuma. Kwa hili jambo lina furu'i zake na kuna tafarra vitu vingi, lakini pia ina mifano ya kupiga kama tatbiki. Tuleta mifano huu, tuleta mfano huu, mifano haishi. Sasa katika kuyatazama baadhi ya mambo kwa haraka haraka, kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika uhai wake alifiwa na watu mbalimbali katika familia yake anaowapenda, bali amefiwa na masahaba zake katika wakati wake. Si ndio hivyo jamaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mke wake Bibi Khadija radhiyallahu anha, wakiwa watu bado wako Makka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifiwa na binti yake Ruqayya, mke wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhuma. Yeye Uthman na mke wake Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bali alifiwa na watoto wake wote illa Fatima katika uhai wake, watoto saba wote illa Fatima peke yake. Sasa kuna wengine hao walikufa wadogo, lakini tunazungumza hawa ambao walikufa wakubwa, kama binti yake Zainab, kama binti yake Ruqayya sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifiwa na ammi yake Hamza. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alifiwa na ibn ammi yake Jaafar at-Tayyar na wengineo, huwezi kudhibiti idadi yao, bali na masahaba zake watukufu waliokuwa na mchango mkubwa kabisa katika Uislamu, na wengine walikufa Makka, wakina baba yake kina Yasir, Alu Yasir, baba yake Ammar ibn Yasir na mama yake, kadhalika wakina Mus'ab bin Umair, kina Abu Salama na wengi katika masahaba zake watukufu sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in. Walifariki. Lakini nitakuuliza swali, je, iko siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kitako na maswahaba zake walikaa katika majlis kwamba leo tutafanya takhtim ya Qur'an, tutakhtimisha Qur'an, alafu nuhdi thawaba hadhihi alqiraa ila ashabi, tutapeleka zawadi thawabu hiki kisomo kwa maswahaba zangu. Watu wakakusanyika, au hata yeye peke yake mathalan akakaa, kisha akaleta dua zile kwamba thawabu za kisomo hiki ziendee zifikie roho ila arwahi almu'minin mathalan. Tuachilie mbali mizozo kwamba thawabu zafika hazifiki, hidayah thawabu zafika hazifiki, lakini je, amali hii, sikwambii kuhusisha siku maalum kwamba watu wakakaa wakasubiri Baada ya siku tatu ndio tutafanya amali hii khitma, au tutafanya tatu, au tukasubiri baada ya siku 40, kwamba kuna 40 siku maalum tukatenga kwamba ikifika siku hiyo ya 40 ndio siku tutakusanyika sisi Waislamu, tutasoma kisomo maalum, tutasoma Qur'ani. Mtume swalla salam alikuwa na maqurra, wasomaji, na yeye mwenyewe alikuwa ni qari sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu imeteremshwa juu yake Qur'an. Kwa qama al-muqtadi au lam yaqum, qama al-muqtadi li fi'lihi, sababu ya kupelekea kufanya jambo hili lilikuwepo kwa sababu vifo vilikuwepo, hakukuwa na kizuizi, na hivyo hivyo masahaba hawakufanya jambo hilo. Kwa hiyo kuja kulifanya jambo hili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulifanya kwake inakuwa ni bid'atun fi din. Sikwambii tena watu wakaingiza na mbwembwe nyingi hapo na vitu chungu nzima, lete moto, chetezo na moto, lete ubani, kusema sasa basi haya basi tufanye kwamba ubani haufai, tuondoeni, msubiri nini? Tuseme tufanye, haifai. Umetoa wapi vitu hivi? Kwamba sisi tunakuomba dua mpaka tulete moto na ubani. Nani kafundisha katika Uislamu? Nani amefundisha? Mahali gani pamefundishwa kwamba sisi tukitaka kuomba dua mpaka sema wacha nikatiliwa ubani? Kutiliwa ubani maana yake nini katika Uislamu? Kwa limekuwa ni jambo ambalo limeunganishwa na Uislamu na masala ya adhiya, kana kwamba ni sehemu katika maombi ya Waislamu kuleta moto na ubani. Utakujua kwamba ni jambo limewekwa katika mtindo wa kiibada, ndio pale utaona yatiwa Fatiha pamoja na ubani. Mtu anuia anayonuiza, anajinuiza, anuia anayonuia kwamba fulani afe, fulani apate kichaa, fulani aadhirike, fulani kadha, apate kilema, avurugikiwe na mambo yake, au fulani atengenekewe na mambo yake. Anuia kwenye ubani anaoshika, na hapo pana moto mbele yake, anamwomba nani? Alafu anaambatanisha al-Fatiha. Hivi vitu vyote ni bid'atun muhdathatun wa dalala ma anzala Allahu biha min sultan. Lakini qaida hii inavirudisha vyote hivyo. Kwa hiyo kuelewa qawaid ni jambo muhimu sana. Sasa tukirudi kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa akizunguka na qaida hii ya kuwa kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya wala masahaba zake, pamoja na kuwa sababu ya kufanya kwao ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, lakini hawakufanya kwa sababu hawakufundishwa wafanye hivyo. Kuja kufanya jambo hili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. Sheikhul Islam alipokuwa akilizungumzia jambo hili pia akawafanyia insaf, kwa sababu katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim juzu ya pili akaeleza kitu kimoja muhimu, maana alikuwa anazungumzia faslu au faslu sairi al-a'yad wal mawasimi al-mubtada'a min al-munkarat al-makruhat. Hii ni faslu kwamba idi zote au baki ya idi na misimu yenye kuzuliwa ni katika munkar na ni katika mambo makruh. Akaeleza aliyoeleza kwamba mambo haya ni mambo yamezushwa, lakini kwa lengo la watu kujifananisha na ahlul kitabi. Kwa hiyo kilichofanyika ni uzushi na ni bid'a katika dini. Kwa hiyo haraka haraka wewe pengine fahamu yako ikakupelekea kufahamu kwamba basi kila atakayeteleza akaingia katika hii bid'a japokuwa kwa jitihadi, basi huyo atakuwa ni mubtadi. Na sisi tumeshasema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, kama alivyofahamu Bwana Muhammad Idi ndio tulieleza jana, kuna mtu anaminyana kikweli kweli, aminyana katika jambo ambalo pengine liko wazi, lakini kuminyana kwake kote huko ni kwa sababu kuna watu fulani akiwatazama ona, yani hawa na elimu zao zote hawa, alafu tuwaambiwe kwamba wamefanya bid'a sasa wanakwenda motoni. Sisi tukubali. Ndio akasema ni juu yetu kuwatetea mashehe wa zamani, kwa sababu wenzetu wamewahukumia mashehe wale kwenda motoni, sisi tumewahukumu hao mashehe kwamba wanakwenda motoni. Akaendelea, maneno yanazungumza kwa harfu zake, maneno yake kwa herufi zake. Mashehe zetu wamesoma maulidi na hawakuwahi kutubia juu ya maulidi kwa sababu wanafahamu si dhambi. Kwa misimamo ya wale, muda wa kuwa maulidi ni bid'a iliyo haramu, na mashehe wale wamesoma maulidi mpaka wamekufa, kwa mtazamo wao ni kwamba mashehe hao watakuwa motoni, ingawa huko motoni watakwenda pamoja na baba zao, lakini hilo pia hawajali. Amesema maneno hayo, mwisho wa kunukuu. Sasa utaona mtu aminyana, lakini kuna kitu gani? Kwa nini aminyana sana? Kwamba huku nyuma kuna watu wakiwatazama hivi, ni shekhe fulani huyu, shekhe fulani huyu, sayyid fulani, waje wana. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwa sababu manhaji yake na maslaki yake ni ahlu sunnah wal jamaa, na ahlu sunnah wal jamaa katika masala ya ahkamu kama hizi wanapita ala tariq alwasat, njia yao ni ya kati na kati katika masala babu takfiri wa babu tabdi', mlango wa kuwatia watu kwenye ukafiri, mlango wa kuwatia watu katika bid'a. Ahlu sunnah wal jamaa njia yao ni ya wasat, na maneno ya Sheikhul Islam juu ya kadhia hizi ni mengi sana. Sasa Sheikhul Islam anasema hivi: faman nadaba ila shay'in yutaqarrabu bihi ila Allah, na mwenye kukisunisha kitu ambacho watu hujikurubisha nacho kitu hicho kwa Allah tabaraka wa taala, au aujabahu, au akakiwajibisha, biqaulihi, kwa kauli yake, au bifi'lihi, au kwa kitendo chake. Mtu anaweza kusema jambo hili sunna au jambo hili ni wajib, min ghairi an yushari'ahu Allah, pasi na kuwa Allah ameliweka katika sheria. Faqad shara'a min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, huyo atakuwa ameweka. Faqad shara'a min ad-din, atakuwa ameweka katika dini ma lile ambalo lam ya'dhan bihi Allah, hakuliruhusu jambo hilo Allah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anajenga msingi huo. Waman ittaba'ahu fi dhalika, na yule na yoyote atakayemfuata huyo mwanawachuoni au yoyote atakayeweka jambo akamfuata, na yule atakayemfuata katika hilo, faqad ittakhadhahu sharikan lillah, huyu atakuwa ashamfanya ni mshirika wa Allah. Sharaa min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, kwa sababu ameweka katika dini lile ambalo hakuliidhinisha Allah tabaraka wa taala. Asema naam, hivyo ndivyo, lakin qad yakunu mutaawilan fi hadha ash-shar'i, huenda akawa ni mwenye kufanya ta'wili katika sheria hii. Katazama baadhi ya ahadithi na baadhi ya nusus kwa ta'wili aliyoiona yeye, akaona jambo hili liko katika daraja ya usunna au ni wajibu, ni mutaawili katika hilo. Fayughfaru lahu liajli ta'wilihi, huyu atasamehewa kwa ajili ya ile ta'wili yake. Idha kana mujtahidan, atakapokuwa ni mujtahid, ni mwana wa chuoni mujtahid, alijtihada alladhi, mwenye kujitahidi ijtihadi ambayo yu'fa ma'ahu 'anil mukhti, husamehewa pamoja na jitihadi hiyo mwenye kukosea. Akiwa yeye ni mujtahid na ni jitihadi ambayo mtu akikosea husamehewa. Wayuthabu aidan ala ijtihadihi, na atapewa thawabu vile vile juu ya jitihadi yake. Lakini La yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, haifai kumfuata yeye katika hilo. Umeelewa? Huu ni msingi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameujenga kwenye kitabu chake Iqtida'u Sirat al-Mustaqim fi mukhalafati ashabi al-jahim, msingi wa uadilifu. Na hivi ndivyo wanavyokwenda Ahlus Sunnah wal Jamaa. Jambo mwana wa chuoni anaweza kulizungumzia akasema hili ni bid'a, au jambo akasema hili ni sunna, tena sunnatu muakkada, imetiliwa mkazo, imekotezwa sunna hii, watu walifanya, lakini kwa sababu ile ijtihadi yake aliyoifanya, tawili aliyoifanya, na yeye ni mujtahid, na jambo lenyewe ni katika mambo ambayo yanakubali ijtihadi, lakini kakosea, jambo la makosa liko wazi, kasema hili lafaa, kumbe halifai. Tena mtu huyu atasamehewa, na tena pia atapata thawabu, atastahiki kupewa thawabu kwa sababu ya ijtihadi aliyoifanya. Hivi ndivyo wanavyosema Ahlus Sunnah wal Jamaa, hivi ndivyo wanavyosema Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini sisi mathalan tushakuwa na misingi ya kujua kwamba hapa mwana wa chuoni kateleza au hapa hajateleza, kwa sababu ndio maana tunasomeshwa misingi ya dini, misingi ya Qur'ani, misingi ya hadithi, yani misingi ya tafsiri, misingi ya hadithi, sio misingi ya fiqhi, misingi ya lugha. Tutasoma ili twende kwenye misingi, na endapo mtu ameteleza atarudishwa katika msingi mkuu. Sasa tushajua kwamba mwanawachuoni huyu fatwa yake hii ya kulihalalisha jambo hili au kuliita kwamba jambo hili ni sunna imejengwa juu ya hadithi ambayo la yathbutu, pengine hadithu munkar, hadithu dhaifu jidda, lakini jitihadi yake aliona kwamba ni hadithi sahihi. Baada ya kufanywa utafiti ikaonekana hapana, si sahihi. Tukishajua hilo kwamba ameteleza mwana wa chuoni huyu na yeye ni mujtahid, tunasema ghafara Allahu lahu, Allah atamsamehe makosa yake na sisi tutamwombea dua, na pia atapata thawabu kwa jitihadi yake aliyoifanya. Lakini sisi sasa haitafaa kumfuata mwanawachuoni huyo katika jambo hilo. Falyuadhin muadhin. Tayib, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim ameleta maneno hayo tuliyotanguliza kuyataja. Maneno haya kitaaluma au katika kitaalamu, katika lugha ya kitaalamu inaitwa at-ta'sil. At-ta'silu. Na hii ni kawaida kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kwa sababu ni mtu anayezunguka na qawaid, ni mtu kila anapokwenda anakwenda na kanuni zile. Kwa hiyo katika jambo la kwanza analolifanya huwa yuasilu al-mas'ala, anajenga, anafanya ta'sil, anayajengea msingi mas'ala kutokana na adilla na hujaj za kisheria, anayajengea msingi kwanza. Kwa hiyo maneno haya aliyoyataja yamejengwa juu ya msingi madhubuti kabisa katika madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Na ndio maana katika al-Majmu' Majmu' al-Fatawa aliwahi kusema kuhusu masala ya takfir, anasema faqad yakunu al-fi'lu au al-maqalatu kufra, huenda kikawa kitendo ni cha kikafiri au maneno ni ya kikafiri. Kitendo fulani ni kufru au kauli fulani ni kufru. Wayutlaqu alqawlu bitakfiri man qala tilka almaqala, na huachiliwa kauli, yani hutolewa kauli ya kumkufurisha aliyetamka maneno hayo, au faala dhalika alfi'la, au aliyetenda kitendo hicho. Wayuqalu, na husemwa, man qala kadha fahuwa kafirun, mwenye kusema maneno kadha huyo ni kafir, au man faala kadha fahuwa kafirun. Lakin الشخص المعين الذي قال ذلك القول, lakini mtu maalum sasa, huyo mtu muayyan aliyeainishwa ambaye amesema maneno hayo, au faala dhalika alfi'la, au aliyetenda kitendo hicho, la yuhkamu bikufrihi, Hatta yaquma alayhi alhujjatu allati yukaffaru tarikuha, lakini ikawa huyo mtu aliyesema au aliyotenda hatahukumiwa kwa ukafiri mpaka isimame juu yake hujja ambayo hukufurishwa mtu kwa kuiacha hoja hiyo. Wa hadha al-amru muttaridun fi nusus al-wa'id inda ahli sunnati wal jamaa. Yani maneno Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kwa hata katika mlango wa takfiri kwamba kitu fulani shirki, kitu fulani kufuru, mwenye kusema kitu fulani atakuwa amekufuru au ameshirikisha, basi haina maana tayari ushamhukumu huyo mtu ni mushrik. Ahlu sunna wafanyi hivyo. Kuna tofauti kubwa baina ya kutoa hukumu juu ya kitendo au kauli na baina ya kumpa hukumu hiyo muayyan. Kwa hili lazima lifahamike. Basi na hivyo hivyo katika suala la bid'a. Ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akazungumza maneno haya ya uadilifu kwamba naam, hivyo ndivyo, lakini kad yakunu mutaawila, huenda akawa huyo aliyesema aliyefanya kitendo hicho cha bid'a au kusema kwamba jambo hilo jambo hilo baya kwamba ni sunna au kwamba ni wajib, huenda akawa ni mwenye kufanya ta'wili fi hadha ash-shar'i, katika hii sheria. Lakini je, mtu yeyote ataruhusiwa kufanya ta'wili? La. Ndio anasema fayughfaru lahu liajli ta'wilihi idha kana mujtahidan, al-ijtihad alladhi yu'fa ma'ahu 'an al-mukhti, ijtihadi ambayo husamehewa pamoja na jitihadi hiyo mwenye kukosea. Kwanza atakapokuwa mwenye kufanya hivyo ni mujtahidi kweli katika sheria na ni katika mambo ambayo yanafaa ijtihadi ndani yake. Kwa hiyo yakiwa hivyo atapewa thawabu huyo kwa ijtihadi yake, lakini la yajuzu ittiba'uhu fi dhalika, lakini haijuzu kumfuata mtu huyo katika jambo hilo. Ndio pale utaona watu wanawakhalifu baadhi ya aima katika baadhi ya mambo kwamba hii ni sunna sawa, kauli hii ni marjuh, ni mukhalifu lidalil wasawabu kadha, kwamba sunna thabita ni hii na hapa hii haijathibiti. Hivi ndivyo anavyotakiwa aishi talibul ilm, awe yuko chini ya uangalizi wa ahlul ilmi, lakini wakati huo huo anakwenda na qawaid. Ama kufanya taklidi kwa muayyan, na hali ya kuwa wewe ni talibul ilmi, unajua mahali mwa dalili zilipo, wajua qawaidi za dalili, wewe huwezi kufanya jitihadi, lakini yanaposemwa maneno na adilla zinavyoletwa waweza kuhukumu katika zile adilla na ukaona kwamba fulani katika sahihi na fulani amekosea. Na hii ndiyo samaha ya sheria ya Kiislamu. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akataja mambo mengi hapa katikati ambayo wanachuoni baadhi yao wameyazusha au baadhi ya watu wameyazusha, lakini wengine wamefanya hivyo kwa ta'wili. Akasema maneno haya katika ukurasa wa 313 wa hii kitabu juzu ya pili Iqtidau Sirat al-Mustaqim. Akasema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas, na vivyo hivyo na kadhalika yale wanaoyazusha baadhi ya watu, imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam, imma ni kwa sababu ya kuwaiga Wakristo katika mazazi ya Isa alayhi salam, katika kuzaliwa Yesu. Ima atakuwa wanawaiga manasara kuhusu mazazi au katika mazazi ya Isa, wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alaihi wasallama wa ta'dhiman lahu, na imma wanafanya hivyo kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kumuadhimisha yeye. Wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihadi, huenda Allah akawapa thawabu wao kwa sababu ya mapenzi haya na ijtihadi hii. Wallahu qad yuthibuhum, huenda Allah akawapa thawabu wao. Kwa nini? Asema ala hadhihi almahabba, kwa Kwa sababu ya mapenzi haya walionayo, kama kweli mapenzi yapo, walijitihad, na hii ijtihadi walioifanya kama wao ni watu wa jitihadi, la ala albid'i, na si kwa sababu ya bid'a, min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida, bid'a ya kuyafanya mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid. Mmemuelewa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Anafanya istitradi sasa. Hii inaitwa istitrad. Akishafanya ta'sil yastatrid bidhikri al-amthal wal-ashbah wal-nadhair, anataja namna hiyo. Hii inaitwa istitradi, anafunguka tu, lakini asili yake ni ile ile, kwamba mtu atakapokuwa amezusha jambo au amefanya jambo akalihukumu kwamba hili ni sunna au jambo hili ni wajib, ha? Na amelifanya hilo kwa sababu ya ijtihadi, ijtihadi ambayo inakubalika katika sheria. Akikosea huyu mujtahid atapata thawabu, Allah atamsamehe kwa makosa yake, na pia atapata thawabu kwa ijtihadi yake, lakini watu wengine hawaruhusiwi kumfuata. Mmemuelewa? Sasa miongoni mwa mambo aliyoyataja, kazitaja su kama bid'a ya Eid ya Ghadir Khum, zote kazitaja hizo, kwamba zote hizi hazina asili. Akataja suala la Eid miladi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kusherehekea au sikukuu ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kuna baadhi ya watu wamezusha haya mambo ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima watakuwa wamefanya hivyo kwa kuwaiga Wakristo au wamefanya hivyo kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha. Allah huenda akawapa thawabu kwa sababu ya mahaba haya walionayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa sababu ya uzushi wa kuifanya siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid. Huu ni uzushi, kwa sababu ni jambo liqama almuqtadi lifi'lihi وانتفى المانع منه في عهده صلى الله عليه وسلم فلم يفعله هو ولا أحد من أصحابه صلى الله عليه وسلم، ولذلك فهو بدعة وضلالة. Niko wazi. Sheikh al-Islam akaendelea mpaka baada ya kusema maneno hayo, ukifungua ukurasa mwingine kwenye safha nyingine akasema fata'dhimu al-maulid, basi kuyaadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watikhadhuhu mausima, na kuyafanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni msimu, yani kusherekea hilo. Qad yafaluhu ba'dhu an-nas, wanaweza kuyafanya baadhi ya watu. Kuna watu wanafanya, sio? Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na inampatikania yeye ndani yake ujira mkubwa, akapata ujira. Lihusni qasdihi, kwa sababu ya uzuri wa makusudiwa yake, wa ta'dhimihi lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili ya kumwadhimisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama qaddamtuhu laka, kama nilivyokutangulizia wewe hilo. Annahu yahsunu min ba'd an-nas ma yastaqbihu min al-mu'min al-musaddad, mpaka mwisho maelezo yake. Sasa jamaa, wewe hakutaka kuangalia Ibn Taymiyyah kaeleza nini wala kaanzia wapi, wao kasha kipengele hiki tu, wasema nyinyi msema maulidi hayafai. Ibn Taymiyyah mwenyewe asema fata'dhimu al-maulidi واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Nini bwana nini? Ibn Taymiyyah mwenyewe kasema. Na maneno haya aliyanukuu Sheikh Abdullah bin Sulaiman ibn Mani', Sheikh Abdullah bin Sulaiman ibn Mani' kwenye kitabu chake Hiwaru Ma'a al-Maliki. Kitabu hiki chaitwa Hiwaru Ma'a al-Maliki fi radd munkaratihi wa dalalatihi, cha Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani'. Sasa anamrudi Alawi al-Maliki ya bid'a ya maulid, na akainukuu kauli hii ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na akaifanyia taujihi, kwa sababu yule al-Maliki, Alawi al-Maliki, alinukuu kwamba katika wanawachuoni wanaojuzisha maulidi ni Ibn Taymiyyah. Yeye akasema fata'dhimu limaulid watikhadhuhu mawsima. Sasa yeye akainukuu kauli na akamjibu kwamba hujamuelewa.
Yeye hazungumzii kama bid'a ya maulidi, yeye anazungumzia watu waliozusha hii bid'a. Mtu anaweza akawa ni mujtahidi katika hilo, amefanya tawili akapata akakosa, na ndio maana katika ibara asema qad yafaluhu ba'dhu an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii hiwaru ma'a al-Malik katika ukurasa wa 163 na 64. Huyu amenukuu kutoka kwenye kitabu hiki. Sasa hii Iqtidau Sirat al-Mustaqim pengine labda wao hawana, walikuwa na kitabu hiki. Basi wao wakatunga na nyimbo kabisa, wakaimba wakasema maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, funueni makataa, yani funueni makaratasi. Ibn Taymiyyah kasema, unaelewa? Asema ni hiwaru yenye vitu, yani hiwaru ma'al Malik, asema ni hiwaru yenye vitu, swahifaye yenye watu 163 atakaye atasoma kwenye sahifa 163. Hii inaimbwa, anapigwa na nyimbo, sasa tunacheza. Ni hiwaru yenye vitu, swahifaye yenye watu 163 atakaye atasoma. Nasi tuunga mkono, ni kweli yake maneno, maulidi hayana neno, yana thawabu adhima. Twamuunga mkono Ibn Taymiyyah. Nasi tuunga mkono, ni kweli yake maneno, maulidi hayana neno, yana thawabu adhima. Tutasoma maulidi kwa dufu na nashidi, hatujali mahasidi na nyingi zao lawama. Maulidi yatazidi na nyuma hayatarudi, waumie mafisadi na huku wakilalama. Akaendelea nyimbo zao, wanaimba huku wakicheza kwamba Ibn Taymiyyah kasema kwamba kasema maulidi yafaa. Umeelewa? Lakini sasa tukienda na utaratibu huu tutajikuta tunawapatikia maulama au nataqawwal alaihim, tunawazushia na kuwasemea maulama maneno ambayo hayasema. Wao wanazungumzia kitu kingine, nyinyi mshika kitu kingine. Hukumu anayezungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kwamba je, mtu atakapokuwa amefanya jambo la makosa, amefanya ta'wili, akasema jambo hili ni sunna au jambo hili ni wajibu, lakini amefanya hivyo kwa ta'wili aliyoiona yeye, kwa sababu yeye ni mujtahid katika jambo ambalo lafaa kufanya ijtihadi ndani yake, lakini jambo la kimakosa. Kumbe yeye anachokisema kwamba yuthabu aidha wa yuthabu fayughfaru liajli ta'wilihi, atasamehewa huyu kwa sababu ya ile, kwa ajili ile ta'wili yake. Lakini idha kana mujtahida, ta al-ijtihadu alladhi yu'fa ma'ahu 'anil mukhti, ijtihadi ambayo husamehewa pamoja na ijtihadi hiyo mwenye kukosea, kwa sababu si kila jambo tu utasema kwamba hapa umejitahidi. Kwa mfano, pombe ni haramu kwa uwazi kwa nasi ya Qur'an. Sasa atokee mwana wa chuoni afanye jitihada aseme kwamba mimi naona kwamba si haramu, tambua hii jitihadi yako uliyoleta hapana, si maneno ya sawa, kwa sababu nasi iko wazi, nas iko wazi hapa, hapana ta'wili. Kadhalika sariqa, kadhalika zina, kadhalika liwat, kadhalika riba, na mambo ambayo yanafahamika juu ya katika sheria bidharura juu ya uharamu wake. Umefahamu? Kwa hiyo jambo ambalo halina utata, lakini kama jambo kidogo limejengeka katika misingi ya utata kutokana na adilla, labda mpaka afahamu mtu kwamba kuna hadithi fulani yasema kitu fulani, yeye haijamfikia, akalihalalisha jambo ambalo ni la haramu au jambo ambalo si la sawa, akalisema kwamba ni sunna, au jambo la bid'a, yeye akaliona kwamba ni sunna, au jambo la sunna akaliita bid'a. Hii pia iko, jambo ni sunna imethibiti, lakini anasema hii ni bid'a. Nini? Kwa sababu dalili hajaona. Fayughfaru lahu liajli ta'wili, atasamehewa kwa sababu ya ta'wili yake, akiwa yeye ni mujtahid. Sasa tujalie hao mashekhe waliotangulia huko nyuma ambao wamefanya hivyo, hao labda al-Hafidh bin Hajar kina Sakhawi mathalan, tujalie hao waliona kwamba hapana ubaya wa kulifurahikia jambo hili, Ha? Hii ni jitihadi yao kwa wao. Lakini ikitudhihirikia sisi kwamba hii ni bid'a, hatuwezi kuwasema kwamba hawa ni mubtadi'a. Watalipwa kwa sababu ya ijtihadi yao, na bali watapewa thawabu katika ijtihadi yao. Lakini sisi haturuhusiwi kuwafuata katika hilo. Umefahamu? Sasa wao wasema maulidi, sisi bwana tutasoma maulidi kwa dufu na nashidi, hatujali mahasidi na nyingi zao lawama. Tutawajali mahasidi, tutasoma maulidi kwa dufu na nashidi, tutapiga ngoma, tutacheza, kwa sababu Ibn Taymiyyah akasema. Ibn Taymiyyah akasema no. Wakati umekwenda sana, lakini nilikuwa nataka kufafanua nukta hii ieleweke. Ibn Taymiyyah hajasema hivyo mnavyosema nyinyi. Kwa hiyo nimeleta haya ili mfahamu, kwa sababu huko mtakapokwenda mtakabiliana na vitu kama hivi. Na walillahi alhamdu, Waislamu wakieleweshwa huwa wanaelewa. Ala, kumbe hapa kitu kinachozungumziwa ni hiki. Na unaweza kupiga mifano mingi tu, kuna mambo mengi tu. Mfano wa mambo kama haya tuliyotaja katika sheria ya Kiislamu, katika mambo ya kifiqhi na mingineyo, kuna mifano mingi tu. Utakuta kuna jitihadati za kimakosa zimeletwa na wanawachuoni. Sisi tulipojua katika kwamba hizi ni makosa, hatufuati. Na zile ijtihadi ambazo zimekuja si kwa sababu ya kwamba huyu alijitahidi ni mujtahidi kwa sababu ya taassubi tu. La, hawezi kuambiwa kwamba huyu ni mujtahidi katika hili. Akiwa ni muqallid tu, amefanya taklidi na akazusha jambo tu, atapata madhambi. Kwa hiyo bid'a ni kitu cha dhalala tena madhumuma, lakini mtu anaweza akateleza akaona kwamba hii ni sunna, kumbe ni bid'a, na yeye ni hali ya kuwa yeye ni mujtahidi katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe kwa sababu ile tawili yake, wallahu ghafurur rahim. Lakini pia atapata thawabu, walakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, haitafaa kumfuata yeye katika hilo, haitafaa. Sasa sisi tutarudi pale pale, je, kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwadhimisha yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ibada, si ibada? Jawabu ni ibada. Ibada hii aliifanya vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aliweka mtindo maalum, mtindo ambao tukiutazama tukiusoma tutafahamu kwamba sheria ilikusudia hivi, au mitindo tumeweka sisi? Kama sisi tumeziwekea mitindo hizi ibada, basi tuko katika makosa. Na kama kuna mwana wa chuoni alisema kwamba hapa sawa, basi hilo amekosea, Allah atamsamehe kwa ijtihadi yake, na sisi hatutafaa kumfuata katika hilo. Wa ila aleta dalili kwamba hivi ndivyo. Kwa hiyo insha Allah katika majlisi itakayofuata tutakuja kuzungumzia sasa, je, jambo Mtume swalla sallam hakulifanya wala masahaba hawakulifanya kwa kuwa sababu yake haikupatikana katika wakati wake. Kwa mfano, katika wakati wa Mtume swalla sallam watu walikuwa wakisemeshwa au wao wakisema Kiarabu hawakosei, unasema sawa sawa kabisa, bila ya kuwa wamesoma huko nyuma katika utoto wao kwamba huyu ni fa'il na huyu ni maf'ul, au huyu ni mubtada na hii ni khabar, au hii ni ismu ya inna na hii ni khabari yake. Hii ni inna na akhwati zake, na hii ni kana na akhwati zake, na hii ni dhanna na akhwati zake. Hawakusoma mambo haya, au hii ni hal, au hii tamyiz, au hizi ni maf'ulat al-khams, mathalan maf'ul mutlaq, maf'ulun bihi, maf'ulun ma'ahu, maf'ulun fihi, maf'ulun lahu. Hawakusoma habari hizo, wala hawakusoma balagha, wala hawakusoma sarf, wala hawakusoma ilmu za mustalah alhadith, wala hawakusoma usul alfiqh. Wakajua kwamba hii dalala yake ni amma, au hizi ni alfadhu za umum, au hii ni sigha Ya wujub, ya amri, na amri inafundisha wujub. Hawakusoma vitu hivi, lakini ilikuwa ikisemwa kila kitu, waqimu salata wa atu zakata, tayari washaelewa wao. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Tayari washafahamu kila kitu kimefahamika, na bayani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikiwaongoza katika hilo. Lakini baada ya Uislamu kutanuka sasa, ni daula inakuwa, kukawa kunaingia watu sasa ambao sio Waarabu, makosa yakaanza kudhihiri. Watu wajifunza Kiarabu, wanazungumza makosa, wanakosea mahali pa kurufaisha na wanasibisha ibara zile tofauti tofauti. Ndio wakaona sasa ili jambo lazima lidirikiwe, zikawekwa fununu. Jambo likaanza kidogo kidogo, lakini kila wakati unapozidi kusogea inaonekana kwamba iko haja ya kutanua zaidi elimu na maarifa ili watu wafahamu muradi ule wa Qur'an na muradi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muradi wa Allah na muradi wa mtume wake, yaliyomo kwenye Qur'an na yaliyomo katika Sunna. Kwa hiyo qama al-muqtadi baada wafatihi sallallahu alaihi wasallam. Je, kufanya jambo hili linaingia katika bid'a? Tutakuja kuona katika darasa itakayokuja insha Allah, alafu tutaona vitakavyoingia. Au mathalan jambo lilikuja baada muktadhi wake pengine ulipatikana katika zama baada ya masahaba, lakini sababu yake ni makosa ya watu. Je, makosa yao, yani makosa yao katika jambo la kiimani na kidini, je, tufanye makosa yao ni sababu ya kuirekebisha sheria ya Allah? Aljawabu la. Tutakuja kuona pia katika kadhia ya wakati wa utawala wa Bani Umayya, kuna watu ilikuwa watu siku ya Idi imamu akipanda watu wakisha swali, maana swala inatangulia kwanza, watu wakisha swali, mtu akishamaliza kuswali atafuta achukua viatu vyake enda zake, lakini wao walikuwa hawavui viatu, au kama ana mswala wake wachukua mtoto wake huyo aondoka, hataki kusikiliza tena khutba, sio? Baadhi ya masahaba walikuweko. Mmoja katika watawala katika zama zile akaona hawa dawa yao hawa, tutoe khutba kwanza alafu swala ndio baadaye. Si tukiswali alafu tukimaliza tuondoka. Dawa sisi tutoe khutba kwanza alafu ndio swala ifuate, ili wasikilize ya maneno tutakayosema. Jambo hili masahaba walilipinga. Huwezi kusema lakini lam yakum almuqtadi fi ahli, la, hili limetokea kwa sababu ya dhunubi nnas. Kwa hiyo kulifanyia mualaja watu waache madhambi yao. Wewe badala ya kuzungumza mambo ya dini na akhira na kuwafunganisha watu na sheria ya Allah, mwazungumza mambo yenu ya siasa. Watu hawataki siasa zenu, jirekebisheni katika hili. Ndio maana masahaba wakalipinga. Kwa hiyo masala ya kuhakiki jambo hili ni muhimu sana, ili usije ukaliita bid'a jambo ambalo si bid'a, au ukaliita sunna jambo ambalo ni bid'a, na wala hakuna bid'atun hasana kama tulivyoona. Bid'a zote katika dini ni dhalala. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad.
Inapofanyika kwa watu ambao wana maarifa lakini wameteleza, kwa sababu inaweza kusaidia pia hilo. Lakini jambo la pili, mfano kama yeye Mohamed Idi na mfano watu kama yeye, unaonekana watu wamesoma katika madarisi kwa mashehe wakubwa, kwani wao wanaona shekhe kukosea ni vipi? Yani mpaka wachukulie sasa shekhe hivi amekosea, lakini vipi wanaona kwamba shekhe kukosea, wafanyaje? Yani katika kumrekebisha yule shekhe wao, tunajua kwamba katika mambo ya tarika yalivyo ni ngumu kwanza, lakini wao wanaonekana kama mtu anaonekana amesoma. Shekhe anapokosea kwa wao wanafanyaje? Yani ijulikane kwamba shekhe amekosea, hivi tuliache. Taratibu unaotumia ni zipi? Au hakosei kwa hali yoyote itakavyokuwa?
Kwa masufi mashekhe zao wanakuwa kwao kama vile maasum, pamoja na kwamba hawasemi kwamba ni maasum, lakini si rahisi mtu kufanya ujasiri kwamba shekhe hapa kakosea, bali katika tabia ambazo wanajengwa katika tabia za kumtetea shekhe hata kama kakosea, kuonyesha kwamba shekhe hajakosea. Hivyo ndivyo wanavyolelewa watu, na haya ni malezi mabovu, lakini malezi ya kisufi.
Na wao hawawezi kumkata kauli shekhe yoyote. Mtu madamu ni shekhe wake, aweza kumkosoa shekhe mwingine wa mwenzake, tena kwa lugha za ujeuri kabisa, lakini hawezi kumkosoa shekhe wake hata siku moja. Kwamba shekhe hajui au shekhe kakosea hapa, makosa, haiwezekani. Wao hawakulelewa namna hiyo.
Sasa kwa sura hiyo shekhe, nilikuwa kuna ombi kama mfano ulifanya kwa yule Awesi yule, kwa sehemu kubwa ilikuwa kidogo kuna bayana imepatikana kwa huku, inaonekana leo dini na matatizo kana, yani sura anazungumza inaonekana kama mtu hajawahi kusoma kabisa, kwa sababu katika masala ya karibuni ya Haiwezi, yani tusema alikuja na kitu kama hicho kwamba hapa kitu muhimu tunachoangalia wale mashekhe wale, kwa sababu huenda aliko kwa wamekasirika yale yani kumkhalifa na mambo yale Taimia. Sasa unaona kama mtu hajasoma dini kwamba muhimu tuangalie wale mashekhe wakasiriki huko aliko. Sasa mtu sura yake kama amedhihiri amesoma, lakini sasa akizungumza.
Matatizo, unajua tatizo kubwa, mtu anaweza akawa akasoma, lakini kitu kikubwa kinachomzonga amesoma katika misingi ipi? Wewe unatarajia kheri gani kwa mtu aliyesoma katika misingi ya usufi? Kwamba atatajarrad katika masala, maanake masala ya adabu ni mbali, kwamba unataamal na shekhe wako kwa adabu ili ni mbali, na kuwa una haki kimasala kiilmu nayo ni mbali. Lakini leo mathalan mtu atoa fatwa kwamba hivi ndio sawa sawa, hivi si sawa, wamkumbusha na kukumbusha, bana, umelelewa wewe na shekhe, wewe umefadhiliwa na shekhe, shekhe akasirika huko aliko, unamkhalifu. Maneno gani sasa? Kwa hiyo usije ukaona ukapata shida sana kwamba kitu gani, mbona ni yale malezi ya kitasawuf watu wanaolelewa. Sasa usije ukatarajia kwamba mtu atazungumza umkhalifu Mtume swalla sallam, Mtume swalla sallam au sheria imekataza, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, akatoa aya la, afadhali umkhalifu huyu Mtume swalla sallam, lakini usimkhalifu shekhe. Mnafahamu? Kwa hiyo sio jambo la kushangaza. Kwa hiyo mtu anakuwa anakwenda mpaka anakuwa kama vile hakusoma kabisa kwa yale maneno anayozungumza. Kwa hiyo mtu kupata neema na fadhila ya kuwa katika sunna si jambo dogo. Mtu kuwa sunni, talibu ilmu katika madhhabi ahli sunna si jambo dogo. Yaani ukasoma sasa dini katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ni jambo kubwa, ni neema kubwa sana, lakini watu wengi hawafahamu. Na wao wanapotafsiri kwamba mathalan kuona kwamba hili ni kosa, hapa pameteleza, waona kwamba kule kuwakosoa wanawachuoni hata kama kwa adabu vipi, basi tayari ushamkosea adabu, kwamba hawa hawana adabu kwa mashehe zao, hawana adabu kwa mashehe. Vipi shekhe kakosea? Pengine labda wakachukua mifano ya watu wasiokuwa na adabu kweli katika lugha na kadha na nini, lakini wao msingi wao umejengwa hivyo. Shekhe hakosolewi, lakini shekhe wako wewe sasa. Wa ila sisi tumeshuhudia mambo mengi tu ya hao hao mashekhe, kwa maana kwamba hawa wako katika madrasa hii na hawa madrasa hii, pengine hawa mashekhe walikuwa pamoja, lakini wamekosana, kila watu na shekhe wao, hawa mtukana shekhe wa huyu na hawa mtukana shekhe wa matusi makubwa makubwa, mengine ya uzushi. Kuna ala, kumbe ile shekhe hakosei, yule shekhe wako wewe tu. Adabu kumbe ni na shekhe wako wewe tu, lakini shekhe wa mwingine la. Alhasili sisi tusomeni katika misingi ya sawa sawa, tujue kinachoelezwa, na hasa kama hivi tunavyosoma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na mambo aliyoandika na misimamo tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunaweza kusema, kwa hiyo sasa mashehe zetu pale wamejitahidi, kwa hawapati dhambi. Sisi hatujaweza kutoa hukumu hiyo kwa sababu je, wao ni mujtahidun au si mujtahidun? Jambo limesimamia hapa. Aliyekuwa mujtahid akakosea katika hilo, basi fallahu ghafurur rahim, wa illa tutakuwa katika khata.
Kwa hiyo hata tafsiri kwa sura hiyo, hata tafsiri kwa tafsiri sio, kwa sababu haya maneno tumeshasikia sana, yani alisema, lakini mfano mmoja alifanya hii wallahu, yakisoma wallahi akaapa kwamba Ibn Taymiyyah anaapa kwanza,
Kwamba Ibn Taymiyyah anasema wallahi qad yuthibuhum,
lakini maneno ya mwisho yale akasema la ala albid'i
Sasa wasiwajinga wajui
Msingi watafsiri
pale maana wallahu qad yuthibuhum ala hadha alijtihad, ala hadhihi almahabbah walijtihad.
katika tahqiq, wallahi Ibn Taymiyyah anasema hakika atapata thawabu, yani hata zile misingi.
Sasa hatufanyi ihtijaji na watu wasiojua. Mtu jahil atasema maneno ya Ibn Taymiyyah, ataelewa wapi? Hawakuelewa maulama wao wakazua uongo, wataje kuelewa mwanafunzi. Wallahu ta'ala. Naam,
Katika nchi kama zetu hizi ambazo tupo, kuta hili jambo limechukua muda mrefu kufanywa kama ni sehemu ya ibada, na kuna baadhi ya vijiji tunaweza tukasema dawa salafia haikuwahi kufika miaka mingi huko nyuma, au baadhi ya maeneo katika nchi hii. So unakuta wale wazee walikuwa wakifanya jambo hili wakiwa wanaitakidi kabisa ndani ya moyo wao kwamba hii ni sehemu ya ibada, na kwa sababu hakuna alim au dai ambaye ameenda katika sehemu kama hizo kwa wanasua kwamba hii ni sehemu ya bid'a, basi wao wakaenda hivyo na wakafa katika hali kama hiyo. Sasa wazee kama hawa, wakati labda watu wanapozungumzia matukio kama haya katika miji yao, wanatakiwa watumie usulubu gani ambao utawafanya hawa wanaowalingania pia wahisi kwamba wale wazee walikuwa katika hali ipi ya
nadhani hilo walifahamu kwamba wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbah walijtihad la ala albid'ah, kwa sababu haikusimama hujja kwao. Yani watu zamani waona kwamba hii ndio dini, wamejitolea mali zao na kila mtu ana mahaba ya kweli na hajaambiwa, hajafikiwa na ujumbe. Unafahamu? Kama maadamu yeye ni Muislamu na yu'minu billahi wal yawmil akhir, na ameishi katika hivyo, la yushriku billahi shay'a, yani kwa maana ni Muislamu, muqimu sala, yu'dhar biidhnillah, atapewa udhur.
Na kumalizia, labda kwa sababu ndio hali zipo katika sehemu hiyo, baadhi ni usulubu gani hasa ambao wanatakiwa watumie madai?
Usulubu wa kusomesha katika mahali popote utakapokwenda kwenye kadhia, kama kuona kuna kadhia ina utata kwa watu na watu labda wana jambo wanalifanya kwa muda mrefu wakiona kwamba ni sawa na hawajapata hujja, kwanza kuwaambia waache si jambo sahali wao kuacha, kwa sababu washazoea. Pengine kuna mashehe wao, pengine lao hawakuwa mashehe wa hivyo, lakini kwa itikadi yao kwamba ni mashehe wakubwa sana, wao wamewaona, wamewadiriki na wamefanya mambo makubwa, pengine wameishi na watu vizuri, pengine ndio mashehe waliowaozesha, waliozesha baba zao, unaona. Kwa hiyo ni watu wamejenga thika na wale. Wewe ukija onekana mpya umekuja. Sasa ukiwaambia hili halifai, kitu cha kwanza utaambiwa ina maana shekhe fulani alikuwa hajui. Tutajua majina ya mashehe wakubwa wakubwa. Kama huko kwenu tutajua ina maana shehe nani? Shehe Mtoi, sijui shehe nani, Sambani. Tutajua majina ya Sambani. Ina maana itakuwa hajui na pengine wala si shekhe kama. Lakini kwao ni sasa uzuri ukatumia usulubu wa taalimu, ukawasomesha watu kidogo kidogo wakafahamu ile misingi ya dini kwamba jambo hili liko hivi na hivi, dini yataka hivi, yataka hivi, yataka hivi, yani hivyo hivyo. Pamoja na kwamba hata ukienda na hiyo misingi kwa uzuri, kwa upole na kwa huruma, bado kuna watu wataona kwamba wewe ni tatizo. Lakini pamoja na hivyo usiitilie ile haki ile, usiitilie kigegezi na kinyaa. Sio kwamba hutapingwa kwa sababu eti una hekima nyingi, la, kapingwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia pamoja na hivyo ile haki usiitilie uzito kwa maneno makali, wakatafuta udhuru kwamba huyu bwana atukana, huyu bwana atukibei, atudhalilisha sisi kadha wa kadha. La, fikisha ujumbe. Lakini njia ya taalimu ni njia bora sana, hasa masala yakiwa na khilafu na khilafu yake ni pana, usizungumze kwa mkato, fafanua. Kwa hata ukiulizwa swali wewe, hii tulie maelezo, tafuta majlisi ya maelezo, toa maelezo, kuna hivi na hivi na hivi, kuna hivi na, lakini ukikata moja kwa moja tu ilikuwa ni ngumu kidogo, ni thaqili, pengine vijana wakakuelewa, lakini wazee wasikuelewa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Muda ushakwenda, kwa hiyo inshallah tutaangalia majlisi itakayofuatia.
Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.